Subscribe Miujiza TV.
Bwana, hii ni Social Trend on Miujiza TV. Karibu kuitazama Miujiza TV, na kama bado hujasubscribe basi tumia time hii hapa kusubscribe Miujiza TV. Lakini pia unaweza kutufollow kupitia Instagram na TikTok @MiujizaTV ili tuende sawa. Oh yeah. Story ambayo imechukua headlines ni kuhusiana na msanii wa Bongo Flava, CEO wa record label ya Konde Gang. Hapa namzungumzia Harmonize. Amemsisitiza msanii wake Ibraah kuwa anatakiwa kulipa lebo hiyo shilingi bilioni 1 kama alivyosema. Yes, Ibraah akukaa kimya, naye akaamua kumjibu brother wake ama CEO wa record label hiyo ya Konde Gang, Harmonize. Ibraah anasema, asante sana Boss Konde, nitajitahidi kwa uwezo wa Mungu na jitihada zangu, nina imani nitafanikiwa, maana imani yangu sikuzaliwa kushindwa. Hayo ni maneno ambayo ameiandika Ibraah. Nadhani wote tunajua kwamba Ibraah kwa sasa anatakiwa kulipa bilioni 1 ili kung'atuka kwenye record label hiyo ya Konde Gang na kujitegemea yeye mwenyewe kama ilivyo kwa wasanii ambao waliopo WCB. Hapa namzungumzia Rayvanny, namzungumzia Mbosso Khan, lakini tumesikia Lava Lava naye pia ametoka kwenye record label ya WCB. Yes, Harmonize bwana akuishia hapo, amemchangia Ibraah shilingi 100,000 ili aweze kulipa lebo yake ya Konde Gang ambapo anatakiwa kulipa bilioni 1, lakini kama CEO, kama brother, ameamua kumchangia mdogo wake shilingi 100,000 ili kuweza kulipa record label. Lakini mbali na hivyo, Harmonize akaenda mbali kidogo, akamkumbusha Ibraah kuwa yeye mwenyewe alilipishwa shilingi milioni 600 na lebo yake ya zamani. Hapa naizungumza WCB, akisema kuwa lebo ni biashara, hivyo Ibraah inatakiwa ulipe. Baada ya majibizano hayo, Baba Levo naye akaamua asikae kimya, akaona bora na yeye atoe maoni yake ama aweke mchango wake kutokana na hiyo situation, si ndio? Baba Levo ameandika kwenye IG yake na kusema, kila ndage kumdai Chinga bilioni 1 ni ukatili mkubwa, kwa sababu hujamfikisha Chinga popote, hukupaswa kumdai hata milioni 50. Yes, huyu ni Baba Levo. Wewe unaonaje kama mdau wa mziki lakini pia kama mshabiki wa Ibraah? Je, Baba Levo yuko sahihi ama Baba Levo amekosea? Nikwambie, endelea kufuatilia Miujiza TV. Asante sana kwa wewe ambao tayari umesha subscribe Miujiza TV ili kuweza kupata update mbalimbali. Bye bye.
Subscribe Miujiza TV.